Bwana, basi katika mashine bomba kabisa, hii hapa wanaita A Man Warrior. Ni bonge la picha katika picha mwaka 2022. Kumbuka natoa Wolf DJ tena 7 Voice kama kawa. Natoa sambamba na mkari wa kazi wanamuita Wolf Flix pale YouTube, akiwa anazidi kusababisha kama kawa. Na hii hapa inakuja baada ya picha Behind the Mission kuendelea kufikia tamati. Behind the Mission kwa kifupi zimebaki episodi chache sana kuweza kumaliza. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tuna mashine hii nzito. Kwa hiyo kama haujawahi kuitazama kabisa kabisa hii picha, ndo nakuletea kwako, anaita Man Warrior. Lakini pia kama ushawahi kuiona basi usiwe na mashaka, kwa sababu mambo yanakuwa mpwito mpwito, mambo yanakuwa ni bomba sana. Kumbuka ni Seven Voice na hii ni sauti ya tatu katika zile sauti zangu saba, na kukaribisha tu kwa mara nyingine tena kukaribia katika mashine hii tamu wanaita A Man Warrior. Basi miongoni mwa vigongo vikali ambavyo Wolf nimeshawahi kukupa ni sambamba na hii wanaita A Man Warrior. Ni bonge la kazi, bonge la picha, utaipenda popote ulipo. Tunasonga mbele na hii ni sauti ya tatu nimekuambia katika zile sauti zangu saba. Na sauti saba na hii ya tatu tunazidi kuwakilisha kama kawa. Tunakwenda sambamba hii hapa. Bwana, basi unaambiwa katika mwaka 1940
建立初期，顽固承袭清
kulikuwa kuna familia moja ya general mmoja ambaye alikuja kustafu, inaitwa familia ya Shi family.
化，时尚为
Sasa leo usiku basi kulikuwa kuna maandalizi ya kumbukizi ya mtoto wanamuita Feng, sikukuu yake ya kuzaliwa.
联合筹谋，
Kwa hiyo mzee kama mzee akawa anaandaa zawadi nzuri ya upanga safi kwa ajili ya mtoto wake. Lakini kwa upande wa nje basi kulikuwa kuna mvua kubwa sana, mvua ya kutisha.
亲家还一定在路上，
Kwa upanga huu umetengenezwa maalum kwa ajili ya mtoto wake.
更何况
Ameweka kichwa fulani hivi mithili kama ya dragon fulani hivi.
到了，
Basi unaambia ndo mzee ameandaa kama zawadi kwa ajili ya mtoto wake. Ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wake. Kumbuka mashine wanaita A Man Warrior. Popote ulipo basi hakikisha tu sauti ya Wolf haikupiti. Na kama ushai kuona popote ulipo, labda imetafsiriwa na mtu mwingine, hakikisha usiache mashine kwa sababu ni bonge la picha.
他们在打，
Ase baba, mimi mapanga sipendi, wewe upendi ni?
们在打你呢，
别怎么？
Baba mimi sielewagi eti.
年一次，
Wewe tulia bwana, babako nakuandalia zawadi nzuri ambayo utaipenda.
阿爸
Lakini baba sasa upanga tena.
阿爸的人知道，
Hebu mtazame upanga. Ni upanga bora sana ambao babako ameuandaa.
部落就
Kwa unatakiwa uweze kuukubali na utaupenda tu, utakupa faida mbeleni, sawa?
都得听，
Na itakuwa ni kumbukumbu kwako kwa ajili yangu. Leo ni siku yako ya kuzaliwa mwanangu.
他就是你的了。
Kwa hiyo unatakiwa uweze kukubali.
和阿仇人，
Kwa hiyo baba, na kwa hiyo nitakuwa mpambanaji.
我是仇人了。
Nataka nikiwa mkubwa niwe shujaa mkubwa, general. Sasa huyu ni general ambaye alistaafu, lakini kwa bahati mbaya leo bwana kulikuwa kuna wavamizi leo. Kumbe basi mtoto huyu anamuita Feng. Ilikuwa ni mara yake ya mwisho kucheza na babake kwa sababu uvamizi unaokuja ni uvamizi mkubwa sana. Na kuambia tena kwamba huyu jamaa alikuwaga ni general, lakini kuna mitikasi fulani iliweza kutokea ikasababisha mpaka akaweza kukaa mbali na kujitenga na jeshi. Lakini licha ya yote basi leo kuna uvamizi baba. General kasanuka kwamba kuna watu wanaingia ndani. Sasa inakuwaje akajiweka sawa wazee? Sasa je, mtoto wanamuita Feng kabidi aweze kutolewa. General anarake jambo. Waudi wameshazama ndani baba, ni timu ya kutisha, timu ya kutosha baba. Ehe, wanakuja namna hiyo. General sasa kupitia upanga ule ule ambao alimpaga mtoto wake, sasa akaamua kusemeza nao na hawa jamaa. Sasa je, wanamuita Shi.
Sasa ni kuchinja wanachinja baba. Huyu ni general mmoja hatari, tena hatari zaidi. Sasa je, lakini kumbuka ni mtu moko tu, mtu mmoja. Walinzi walishachinjwa wote, akabakia general peke yake. Ni uvamizi ambao general binafsi hakuweza kuutegemea. Ni kitu cha ajabu kuweza kutokea, kwa sababu huyu ameitumikia taifa kwa muda mrefu, lakini ghafla watu wanataka maisha yake. Kwa nini basi? Huu ni utangulizi tu wa picha bomba wanaita A Man Warrior. Basi miongoni mwa picha ambazo pasi kuweza kukosa ni sambamba na hii wanaita Man Warrior. Sasa wakurungwa wako wa kutosha, wapo wa kutosha baba. Mvua nayo ni kubwa baraa. Basi mvua ni kubwa, watu wako rede kwa ajili ya mauaji. Mtoto anakimbizwa, lakini kwa bahati mbaya sana mtoto naye anafuatwa, hakuna kuachwa mtu. Imeshasemwa kwamba General aweze kuuawa na familia yake yote kwa ujumla. Sasa huku ni kupambana, unapambana, unapambania maisha yako. Bwana. Sasa je, lakini aliwachinja, kumbuka nishakwambia ni general, tena general mkubwa kweli kweli, na ni kiongozi, lakini aliamua leo aweze kukaa mbali kweli kweli. Yes, kwa sababu ya siku ya kuzaliwa kwa mwanae, lakini ndo siku hiyo hiyo alikuja kuvamiwa. Kutokana na mtu ni mmoja na una damu, basi general aliishiwa nguvu, yani walimzidi. Sasa ile anataka kutoka tu, wamemzidi baba. Sasa akaona sio mbaya kukacha, lakini kuna jitu baya, jitu zito linakuja hapo baba. Umemwona huyu mtu anakuja hapo? Mtu baya, mtu zito anakuja. Sasa unadhani kwamba inakuwaje hapo? General ni kupambana na pambana. Sasa ile anatoka tu, maskini baba alikutana nacho ya tumbo. Wakati mtoto anakimbizwa na anapelekwa mbali kabisa, maskini General Shi anauawa na upanga ambao alioandaa kwa ajili ya zawadi ya mwanae. Alichokifanya ni kuweza kuutupa, labda siku moja mwanae ataupata upanga. Akaurusha namna hiyo. Basi uliweza kumua mtu kati ya watu ambao walitaka kuweza kumua mwanae. Sasa maskini General maisha yameishia hapa. Sasa wanajaribu kulia Master Shivo, lakini kusaidia mfanyakazi naye pia alifyekwa. Mtoto akabakia peke yake. Akati ugaidi yuko hapo baba, alimalizia yule mfanyakazi. Na sasa anaenda moja kwa moja katika yule alipokuwa mtoto. Na gaidi huyu ako na alama moja tu ya wolf, yani mbwa mwitu. Alikuja mpaka sehemu ambako mtoto yupo, alimkanyaga yule mtoto, utaweza kuamini, na akataka mtoto aweze kufa, yani kwa kifupi anamuua. Lakini mtu huyu ana bonge la chata, chata la hofu baba, kama jina langu vile. Mtoto maskini akadondoka na habari yake ndio ilikuwa mwisho hapo hapo. Basi ni baada ya miaka 18 lile tukio kuweza kutokea. Sasa leo tunakutana na binti mkali, binti mtamu, binti bomba sana, binti mpenda picha. Ni binti ambaye anapenda kutembea. Huyu binti bana wanamuita binti, wanamuita Huangxia. Ni kabinti kamoja bomba sana. Leo alikuwa ametoka masomoni na alikuwa anaelekea manyumbani. Yaani baada ya kukaa kwenye masomo kwa muda mrefu, likizo nini na masomo, baada ya kumaliza sasa anarejea nyumbani.
Na ni mtu ambaye pia basi ni mtoto wa kitajiri katika mji wa Guncheng. Sasa kuna askari mmoja leo alikuja kumpokea binti huyu kwa sababu ilisadikika anakuja katika mji huu. Binti basi ni mtu maarufu kwa sababu ni mtoto wa tajiri maarufu naye.
迎接来迟，请皇下小姐恕罪。
Anasema sisi tumekuja kukusalimia hapa.
队长了。
Hata huyu kiongozi naye amekuja kwa ajili ya kuweza kukuchukua.
少爷说的。
Basi huyu kiongozi wanamuita Ran Chiego, Ran Zigao, huyu Mjapani anasema nashukuru kukufahamu, usijali, nipo kwa ajili yako.
这个说长了。
Okay, sawa, tuendelee, tuelekee nyumbani.
再
Okay, sawa, hakuna shida.
酒吗？
Ni muda wangu mimi kuweza kukuchukua na kukupeleka nyumbani. Sasa wanarudi katika sehemu hii, ilikuwa ni kama sehemu ya bandari hivi.
黄伯伯，
Yeah.
请吧。
Basi tuongozane. Basi mwisho wa siku Ran Zigao alimchukua binti wanamuita Huangxia. Sasa huku ni upande wa pili, watu wanajaribu kupiga mahesabu fulani.
将军，
Kuna watu wanacheza mchezo wa draft hapa.
两，
Basi tunakutana na huyu mzee wa kazi, mzee Bomba, wanamuita Ran Tiangming, akiwa na mzee mwenzake hapo wanapata burudani. Sasa
咱们再来一盘，再来一盘，来。
kuna mzee mmoja sasa jamaa baada ya kuona amefungwa ikabidi avuruge.
我一急了，
Wewe vipi? Mbona unavuruga sasa kwa kuwa umeshindwa? Huyu mzee mjanja kweli. Yaani huyu mzee ni mjanja we kumbe ni mjanja mjanja. Basi ni story tu za hapa na pale.
专员找我何事啊？
Anasema hebu niambie kwanza nini shida?
受中央委派，
Usijali bana.
专员之职，以后还要请司令多多关。
Anasema kwa mambo ambayo umeyafanya ndugu yangu nakukubali sana.
福金
Hebu niambie sasa.
员在省。
Kuna kitu chochote kipi ambacho umekuja nacho? Maana huwezi kuja hivi hivi wewe.
我来到湘西，
Hamna bwana, kitu cha kawaida tu.
司令
Hausi kuhusiana na zile kazi bana, kazi si unajua tena.
真是可，因此让司令
Vitengo. Unajua ni miaka sasa imepita.
乃湖南。
Na wewe pia unatakiwa uweze kupata cheo, tena cheo cha juu sana.
谢谢何专员的美意呀，
Naelewa unachokimaanisha na nitalifanyia kazi, labda niseme kwa design hiyo.
很不稳。湘西少数民族。
Lakini mimi naamini kwamba sio muda wake sahihi, na wewe pia uweze ukatoka mbali kwa ajili ya jambo hili. Pia sina amani na wewe. Lakini kwa sasa tuweze kuzungumzia tu habari zingine, habari za hizo mambo tuache.
是啊，兄，
Anasema sasa unajua kijana wetu ameenda kumpokea binti kule.
这一旦离开，
Labda tungeweza kusubiri ugeni utakaokuja hapa. Tuachane na hizi mada. Basi ikabidi wazuge tu.
看看啊，这聊着聊。
Basi kama ni hivyo haina shida. Haya. Wanazuga. Sasa upande wa huku kuna manyampera wako katika pori huko. Ase mkuu, tulia. Basi leo tunakutana na binti mkali kweli kweli. Huyu binti bwana
小商小贩挣的是辛苦钱，让他们走。
wanamuita Shinzang Niang. Sasa wana mpango wao wenyewe binafsi. Sasa maskini kale kabinti wanamuita Hang Shua anapita pita hapa, kumbe baba anapita katika sehemu ya hao wanyang'anyi wanaojiita mabandit, wakiongozwa na binti mdogo anamuita Shinzang Niang.
这回好像是屯务军啊，咱们干还是不干？
屯务军，现在老百姓都穷得吃不上饭，就他妈这帮
Sasa anasema kwa kuwa wamepita katika nyanja zetu hatuwezi kuwaacha, hakikisha tunamkamata huyu mtu ambaye amembeba.
结着。
Sasa bwana, watu wanaingia kazini sasa. Hatimaye ilikuwa nafasi ya kwanza tu. Binti ambaye wanamuita Wangxia alikuwa akisafirishwa akirejeshwa nyumbani, lakini kwa bahati mbaya basi anakutana na mabandit njiani hapo, na mwisho wa siku kazi wanaipata. Bwana, basi itakuwaje katika nafasi ya pili? Nakwambia ni Wolf Rija tena Seven Voice kama kawa. Nadhani wanaonipata wananijua kazi yangu sio nyepesi. Basi nikwambie tu kwamba ni mashine bomba sana, mashine tamu.
Kwa hiyo usiweze kukosa katika nafasi ya pili. Ikitokea umeweza kuiona basi usiwe na mashaka, hii ni radha tofauti. Wadau wangu wote nadhani mnanikubali na mnanielewa. Picha hii bwana ni kali sana, kama nilivyokuambia. Picha imeanza kabla uvamizi wa Japani. Maanake ni kwamba walikuwa Wajapani bado hawajafika katika mji wa China. Kabla Wajapani mambo yalikuwaje, na sasa Wajapani watavamia tu ndani ya mji. Hii picha ni wa China na Wajapani. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Mashine ni tamu, mashine ndio kwanza, episode ya kwanza. Unadhani kwamba inakuwaje A Man Warrior katika nafasi ya pili? Mitamboni ni Wolf DJ 27 Voice nafasi ya tatu. Tunaunganisha tukutane nafasi ya pili kama kawa. Bye bye for now.